Kocha wa timu ya soka inayoongoza nchini Sudani ya Al Hilal amelazimika kuondoka ili kukwepa machafuko yanayoendelea kutokana na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kupitia ubalozi wa Ufaransa. Florent Ibenge pamoja na familia yake walibahatika kupata nafasi kwenye msafara wa kwanza uliowahamisha raia wa kigeni kutoka Sudan. Akizungumza na shirika la habari, kocha huyo amesema bado tuna wasiwasi hasa tukiwafikiria wengine wengi tulioacha Sudan. Nawaza sana kuhusu wachezaji wangu, ninaongea nao kila siku. Wachezaji wote ambao sio raia wa Sudan wameshaondoka na sasa wanaelekea Misri. Wakifika nitawafuata pamoja na wasaidizi wangu, tutaweka kambi Cairo. Wachezaji ambao ni raia wa Sudani wanaweza kuamua kubaki kwao, ikibidi nitabadili muundo wa timu na wachezaji, alieleza Ibenge. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kimataifa na kitaifa, burudani na michezo. Ni Nia Media tena na tena. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.